Habari ya leo?
Ni nzuri za usiku.
Salama, poleni.
Asante.
Poleni sana kwa kuwavamia, tumewavamia usiku.
Ndiyo, nashukuru sana. Poleni sana ninyi.
Tunashukuru. Binafsi nikupongeze kwa kuwa na kijana ambaye ni mpambanaji.
Ndiyo, ndiyo,
Alikutana na huyo kaka amevaa hapo shati nyeupe, sijui alikuja toka mchana, ulimuona?
ndiyo,
Akawa amenunua mayai yake, lakini akawa amerekodi video ambayo hiyo video Watanzania wameiona na jinsi walivyokuwa wanahojiana maswali huyo kijana na mtoto.
ndiyo,
Kijana ameonekana ana akili nyingi sana, na mimi imenikumbusha kipindi ambacho niko kijijini kwetu naishi maisha ya kawaida.
ndiyo,
Wazazi wangu wananituma nikauze ndizi. Nilikuwa nikihisi kama nateseka, lakini ndo imenipa akili mpaka nimepata na mimi kumsaidia huyo kijana.
ndiyo.
Kwa hiyo mimi binafsi na waahidi kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi, nitaangalia namna gani ya kumsaidia huyo mtoto aende shule, lakini pia na kuangalia namna gani ya kuwasaidia nyinyi. Mi nadhani ni hilo tu,
Asante, nashukuru sana. Mungu azidi kukubariki baba.
na
Nashukuru sana. Asante sana.
nashukuru sana mama, nashukuru sana na kwa mamangu.
Asante. Asante kwa huruma wenu. Asante.
Ita toto mdogo awote Mwakibete. Mkubwa vipi?
Kama kawa ni aje?
Unyama?
Hakika.
Baba, tunaona uko na kinanda. Tu producer umepamba moto nini? Maana si mchezo, tunaona hip hop nyingi sana.
Hamna.
Eh?
Sio producer, nilikuwa najiandaa andaa. Si unajua mimi napenda music.
Okay.
So nilikuwa najiandaa na music, lakini ndugu wangu unanioji vipi na hujachana nywele? Hebu chana nywele kwanza.
Ah, ndugu yangu.
Chana nywele.
Zina matuta.
Umpe na mwenzio naye achana. Chana nywele kwanza afu ndo unioji. Unanioji vipi hujachana nywele?
Okay, so ndo unataka kutuambia kwamba mambo yamepamba moto kwenye industry ya muziki kwa upande wako, kwa sababu tunaona keyboard na mara nyingi tulikuwa tunakutembelea, lakini hatujui kukuona ukiwa umesogelea hata gitaa. Leo tunaona kuna motif hapa.
Okay.
Imekaa vipi kwako?
Mimi kwa upande wangu imekaa poa kwa sababu tumetoa Money Talks na sasa hivi ukiangalia YouTube ina viewers kama 200,000 ndani ya wiki moja.
Okay.
Ina viewers 230,000 ndani ya wiki, na ni mziki wa hip hop.
Okay.
Sijui unaelewa? Yeah, na naweza nikasema mapokezi yake imepokelewa vizuri na audio yake mpaka inakamilika, wasanii na nini, imegharimu kama milioni 300 na pointi kadhaa hivi.
Okay.
Ile audio peke yake, achana na video. Video ndo tunaenda kwanza kuishoot sasa hivi.
Okay, so Godlove, mimi nataka kujua kitu kimoja kwa sababu nimejaribu kupitia comment za wadau mbalimbali wanaofuatilia muziki wa hip hop.
Okay.
Wanasema nyimbo imeanza huku wewe unaongea maneno yako yale unayozungumzaga yale.
Yeah. Yeah.
Sasa yale maneno ambayo ulikuwa unazungumzia ambayo ni mithili ya spiritual healer, kwa nini yasingeingizwa labda kwa mfumo wa kuchana, labda uchane? Kwa nini ilikuwa vile?
Okay, kwa nini ilikuwa vile? Kwa sababu mimi sio mchanaji, mimi sio rapper, mimi ni motivation speaker, spiritual healer.
Okay.
Mimi ni tajiri, umeelewa? Tajiri huwa hapangiwi nini cha kufanya. Mimi naweza nikatoa nyimbo ambayo mimi si rap, lakini nazungumza na watu wakasikiliza. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu watu wananitambua kwa staili hiyo. Leo nikianza kusema ni rap, sio nifanye nini? No, napenda hip hop na nitaisupport, nitaweka hela kwenye hip hop. Yaani watu sasa hivi wategemee kuwaona wasanii wa hip hop na hip hop yenyewe ikisimama, kwa sababu hip hop ni misingi ya watu real. Yaani ukiona mtu anafanya hip hop, jua ni mtu ambaye yuko smart kichwani, kwa sababu hip hop huwezi ukaimba hizi nyimbo ambazo wanaimba ambazo hazina maadili sasa hivi mtaani. Unakuta watu wanaimba mambo ya hovyo, mambo hayana kichwa wala miguu. Wengine unakuta wanaimba nyimbo wanachanganya na matusi ndani yake, yani ili mradi watu wasikilize. Sasa sisi hip hop sio hiyo. Hip hop ni knowledge, hip hop ni akili, hip hop ni ufahamu. Hip hop, mtu ambaye anafanya hip hop jua kabisa ana akili timamu kichwani, kwa sababu huwezi ukafanya hip hop kama mistari yako ni ya kuungaunga, yani kama ni muungaungaji, hip hop tu lazima itakuja itakuumbua, kwa sababu kuna zile naweza nikasema kuna live session, unaweza mkakaa, unatakiwa urap sasa kama wewe mwana hip hop, unatakiwa uflow, umchane mtu kama alivyo, umeelewa? Unatakiwa ufanye vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo hip hop, ukiona mtu anasupport hip hop au anasikiliza hip hop, anatizama hip hop, anafanya hip hop, jua kabisa ni mtu ambaye akili yake ina na upeo mkubwa, kwa sababu wajinga wajinga hawawezi.
kujihusisha na hip hop, kwa sababu hip hop huwa inazungumza mambo halisi yanayotokea na yanayoendelea. Unaweza ukakuta kwenye haya mambo yanayoendelea sasa hivi hip hop wanaweza wakatoa ngoma inahusiana nayo mambo. Kwa hiyo hip hop ni naweza nikasema ni mziki ambao unaweza ukawa unapeleka ujumbe direct, lakini pia hip hop ndio mziki ambao utaimba leo, lakini ndani ya miaka 10 20 ndio usikiliza. Mfano leo unaweza ukasikiliza nyimbo za Ngwea, si ndio? Na ukahisi kama zimetolewa leo. Mfano nakupa mfano kuna nyimbo fulani tushaisikiliza zamani ya Ngwea inaitwa Geto Langu. Ni geto langu tu. Umesoma ile ngoma, ukisikiliza sasa hivi vile vitu ambavyo Ngwea aliviimba kwenye ile Geto Langu ndio mageto ambayo sasa hivi watu wanayo. Kwa hiyo alikuwa mbele ya muda, lakini mtu ambaye anaimba hizi nyimbo za vichakani, hizi za vichochoroni, hizi takataka hizi ambazo mtu anataka trend wiki moja alafu baadaye apotee. Hizi takataka za kurukaruka tu, utakuta watu wanaimba za wanarukaruka ovyo ovyo kama hawana akili nzuri. Hizo mtu anaimba wiki moja ametrend, wiki ya pili takataka. Sasa hip hop unaishi. Umeelewa? Nikimbishi mara ya mwisho kutoa nyimbo naweza nikasema labda si nimemfuatilia nahisi na mwezi uliopita miezi, lakini hakuna mtu ambaye amesikiliza nyimbo zake hapo. Kwa nini? Kwa sababu anaimba vitu vyenye akili. Watu wengi ni wapumbavu, hawasikilizi miziki ya design hiyo. Umeelewa? Unapima Wenge anaimba nyimbo zenye akili nyingi sana, lakini hakuna mtu ambaye anakaa anamfuatilia na kuangalia anafanya nini. Lakini akitoka siku ametembea uchi labda, ndio watu wanaanza kumfuatilia. Watu wanapenda mambo ya kipumbavu. Umeelewa? Kuna mabraza kama wakina Rod Eyes, umeelewa? Kama wakina FDQ, wakina Mwana FA nani, wanaimba rap na wanaimba rap yenye mafunzo ndani yake, lakini hakuna watu wanaozingatia. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi ni wapumbavu. Watu wanataka kwenda na flow, yani kitu fulani kikiwa kina trend, na ukiona msanii ambaye anaenda na trend, yani akiona labda kuna staili fulani ya taarabu, yeye ni mwana hip hop, taarabu imetoka na yeye anaenda anatoa ngoma ya taarabu, jua kabisa ni muungaungaji. Umeelewa? Mtu ameona sijui nani ametrend, anamtafuta nena, huyo ni muungaungaji. Sasa waungaungaji hawawezi kukaa kwenye hip hop.
Okay.
Yeah.
So Godlove, project hii ya Money Money, pesa inaongea.
Money talks, money talks.
Ya pesa inaongea kama inavyoelezwa.
Yeah.
Tumeona generation hii ambayo inafanya vizuri ya kisasa zaidi. Kuna wale magwiji kama kina Black Rhino, waimbaji wakali wa hip hop na wengine kadha kadha ambao umewagusia hapo. Hawa nao vipi? Kwa sababu inaonekana kama wamependelea fulani hivi.
Okay, sijapendelea kwa sababu huwezi ukawaweka wasanii 30 kwenye nyimbo moja. Hiyo nyimbo itakuwa ni movie sasa. Umeelewa? Na hata kuwaweka wasanii 10 wa hip hop kwenye nyimbo moja nimefanya kazi kubwa sana, kwa sababu yani namna ya kucheza nao, ucheze na huyu, ucheze na huyu ni kipengele. Na ukiwa hauna hela, ukiwa sio mtu ambaye unafanya kwa upendo, hauwezi. Na ndio maana ukipiga mahesabu nyimbo ambazo zimeshirikisha wasanii 5 mpaka 6 haziwezi kufika 5. Na kama zipo nitajie hata moja hapo, kama kuna moja unaijua.
Okay, so kwenye lile kundi la watu ambao wameshiriki kwenye ile nyimbo ya Pesa Inaongea, tunaona kuna wasanii kutoka kundi la OMG. Lakini katika OMG palikuwa na kina Mr Blue. Labda
OMG hajawahi kuwa Mr.
OMG kulikuwa kuna Salmin Swags,
Blue.
okay, Conboi.
Conboi, Young Lunya.
Hajawahi kuwepo Mr. Blue.
Okay. So labda tutegemee labda kwa siku moja kushirikisha labda weusi katika project nyingine inayofuata, kwa sababu inaonekana kama kuna mwendelezo katika hili.
Hapo hapo kuna kipindi uliposti na ukasema kwamba unatamani kuinvest kwa my brothers came off Mr. Bro, if you remember hiyo post yako. So unaweza nikaunganisha umefanya investment kwa vijana wa sasa hivi na tumeona msanii kutoka Mbeya yule dogo umemsupport, yupo na sifa yake itakuwa ni kubwa sana. Kwenye kuendeleza hili kusupport muziki wa bongo, wa muziki wa hip hop, utamnyanyua kama ulivyoahidi Baisa Babylon Bees akihitaji.
Okay, huwezi ukamnyanyua mtu ambaye haitaki kunyanyuka. Yeah. Yaani huwezi ukaforce au ukamlazimisha mtu kufanya naye kitu ambacho yeye anaweza akawa, kwa sababu mimi nilizungumza na nilikuwa namaanisha. Mimi sio mtu wa kwamba nitasema nitafanya kitu fulani alafu nisifanye. Mimi nikisema natamani kufanya kitu na mtu fulani, ni yeye kama hataki fresh, lakini mimi binafsi nyimbo zake zilikuwa zikinipa hamsha hamsha toka nikiwa mdogo mdogo, yani ile nakuwa, umeelewa? Kuna nyimbo kama Pesa, kuna nyimbo kama Mkuko.